Karibu sana katika channel ya Smart Brain TV. Usisahau kulike, comment na kusubscribe.
Sababu ambazo hupelekea mwanaume kuoa mke zaidi ya mmoja. Wapo watu ambao wanapitia katika vipindi vigumu, lakini anaamua pambane na mke wake mmoja, lakini mtazamo wake huo hauwezi ukawa sawa na watu wengine. Kwa watu wamekuwa wakitofautiana tofautiana kimtazamo, ama kutokana na vile ambavyo kuna mambo yamewakumba, wamejikuta na wao wakidondokea huko. Sasa basi, ni mambo gani ambayo husababisha mwanaume kuongeza mke mwingine wakati tayari alikuwa na mke? Sababu hizo ni kama zifuatazo. Moja, sababu ya kiuchumi. Wanaume wengi ambao wana uchumi mzuri mara nyingi wamejikuta wakiongeza mke zaidi ya mmoja ili waweze kuishi nao. Pesa humfanya kumpa uhakika wa kuweza kuimudu na kuilea familia yake vema. Sababu ya pili ni sababu ya kuchelewa mwanamke kumzalia mtoto. Mwanaume anavyokuwa anaona mkewe ana hali ya utasa, huona ni vema atafute namna nyingine ya kuweza kumpata mtoto na sio kuendelea kumtegemea mwanamke huyo ambaye anamchelewesha, ambaye anadhaniwa kwamba ni tasa. Sababu ya tatu ni kazi za mbali. Yawezekana huyo mwanaume mkoa wa Tabora ana mke wake, lakini anavyokuwa inatokea anaenda kuishi kikazi Zanzibar, na wote wawili hawatakiwi wakae pamoja kwa kipindi hicho. Mwanaume anajikuta kipindi ambacho anaishi Zanzibar, huko nako anakuwa na mke mwingine. Yawezekana mkewe anaendelea kufuatilia miradi, yeye anaamua huko aliko asikae hivi hivi awe na mke mwingine. Nne ni kuepuka swala la kuzini, hasa watu wote wenye imani ya Kiislamu kwamba wanaamini ili wasitende dhambi ni bora waoe mke wa pili, vile ambavyo dini inaruhusu kuoa mke mmoja na huku unaendelea kuwa na wanawake wengine haipendezi. Kwa kuepuka kuwakwa tamaa, kutamani wanawake wengine, anaamua kuoa mke wa pili na maisha mengine yanaendelea. Tano ni kutokana na masuala ya kimila. Jamii nyingi za Kiafrika bado zinaendeleza masuala ya kimila. Kuna jamii hadi leo hii bado wanaamini katika kurisishana. Kwa mfano, kaka mtu au mdogo mtu anapofariki, yule mke ambaye ameachwa anachukuliwa na kwenda kupelekwa kwa mtu fulani aendelee kuishi naye. Sasa basi, haijalishi huyo mtu ana hali gani kipindi hicho, haijalishi mtu huyo muda huo ameoa hajaoa, lakini kutokana na mila mwanaume anajikuta amepata mke mwingine. Hiyo moja. Pili, kuna baadhi ya jamii kama mtu alikuwa na mke mmoja amechaguliwa kama chifu, unakuta baadhi ya makabila wanaamini kwamba chifu itawezekanika vipi awe na mke mmoja. Basi kutokana na uchifu ambao anakuwa amepewa, mila zinamforce aongeze mke mwingine ili kazi yake iende barabara. Anafanya hivyo kuweza kulinda mila na tamaduni zake za kabila lake na jamii yake kiujumla. Sita ni pale ambapo mke wa kwanza anakuwa na tabia mbaya zisizoweza kuvumilika. Sio kila mwanaume anapoona mke wake amefikia hatua ya mwisho anaamua kumfukuza. Kuna mwingine kama amemjengea mwanamke nyumba, anamwacha endelee kuishi mle mle ili endelee kulea watoto zake. Ila basi anachofanya yeye ni kwamba atakuwa anaenda tu mara pale kwenda kuwatazama watoto, lakini anajenga mji mwingine ambao sasa huo mji ndio ambao atakaa na huyo mke wake mpya. Saba ni hali ya ufahari. Baadhi ya koo na jamii zetu za Kiafrika huona kuwa na mke zaidi ya mmoja ni kama utajiri. Wanaona kwamba huyu mtu ana uwezo wa kuwalisha wanawake watatu, wanawake wanne, wanawake saba. Kweli huyu mtu ana pesa. Lakini wanavyoona mtu ana mke mmoja, wanamwona huyo mtu kama ni maskini. Inawezekanika vipi wewe ukawa na mwanamke mmoja na unashindwa kummudu? Na anajisifia kwamba mwenzako nao watano na wote wanakula vizuri, wanaishi vizuri, mimi nina pesa. Mambo ya Kiafrika hayo.
Nane ni mambo ya kuiga. Wimbi la kuishi maisha kama fulani hupelekea hata maisha familia kuigana. Inavyotokea marafiki wanakaa pamoja na marafiki kadhaa wanaamua kuwa na mke zaidi ya mmoja. Hata huyu mwingine ambaye alikuwa hana mpango, kama hana msimamo katika maisha yake, na yeye anajikuta ameiga. Kwa kuna wanaume wengine mwanzo walikuwa hawana kabisa mipango, wanamke zaidi ya mmoja, kwa sababu ya kuiga, anaiga, anajikuta na yeye amepata mke mwingine. Hata kama kumudu hawezi, lakini anaamua kuongeza mke mwingine. Tisa ni shinikizo kutoka katika familia. Kuna baadhi ya koo za Kiafrika inapotokea mtoto wa kiume anakuwa ameoa, na ikitokea huyo binti hawajakubaliana naye, hafukuzwi, ila anaendelea kuishi kama kawaida, ila wanachokifanya wanamtafutia mwanamke mwingine huyo ndugu yao, ili kwa kumwamini huyo ndipo aendelee kuishi naye. Kwa hiyo kwa sababu ya taratibu, koo na mila za Kiafrika, mwanaume anakuwa hana chaguo tena. Mwanaume hapaswi kubisha, inabidi amchukue mwanamke na aendelee kuishi naye. 10 ni mtazamo tu wa mtu. Kuna watu wana mtazamo kwamba ukioa mke mmoja ni vigumu sana kukuheshimu, ni vigumu sana kuenjoy mapenzi, ni vigumu kuishi maisha mazuri, wakiamini kwamba maisha mazuri ni yale ya kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja. Mwanamke ukimwolea mwenzie anatulia katika nyumba, aleti longolongo, wakiwa na mtazamo huo. Na huo mtazamo ndio upelekea mtu kuongezea familia nyingine. 11, mke wa kwanza kupatwa na ugonjwa ambao ni vigumu kwa mmewe kuweza kuvumilia kwa muda mrefu. Kuna watu wanaouguza ndani wanawake, ana ugonjwa wa kupooza, nje ya kupooza kuna magonjwa mengi sana unakuta anamlaza mtu, na madaktari waandika kabisa huyu mtu haitakii kushirikiana naye kimapenzi kwa muda wote huu mpaka apone. Hasa unakuta ndugu yangu mtu kavumilia, imepita miaka 5 huko, mwanaume ameamua kukomaa, na venyewe wanaume ni waaminifu. Anaona sasa kwa kuwa nimevumilia miaka 5, nisije nikatenda dhambi, basi hapa cha muhimu cha kufanya bora niwe mke wa pili. Kwa kipindi ambacho anakuwa anamhudumia mke wake, anakuwa na huyu mke mwingine, ili endelee kupata good time na malupulupu ya hapa na pale. Si unajua mambo ya utamu bwana, hatari sana. Yote katika yote, ijapokuwa watu wengi wanaamua kuongeza mke wa pili, lakini walio wengi huwa hawazijui kuna changamoto gani ya kuoa mke wa pili. Mimi naamini kama ungetambua changamoto zilizopo na madhara yake, walio wengi wangeamua kubaki na mke mmoja. Kwani ni hatari aise, hatari sana.
Asante sana kwa kunisikiliza mwanzo hadi hivi sasa, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo.